You with your shape.
Au mwili wako.
I want to talk about your physical.
Biblia inasema juu ya Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego.
The Bible says about Daniel, Meshach, and Abednego.
Na Biblia inasema juu ya uzuri wao.
And the Bible says about their goodness.
Biblia inaongea nyakati zao walipochukuliwa kupelekwa utumwani.
The Bible talks about the season when they went to the slaves.
Na wote waliochukuliwa kwenda utumwani
And all were taken to the slavery.
hawakuwa Shadrach na Meshach na Abednego peke yao.
They were not only Shadrach, Meshach, and Abednego.
Walichukuliwa watu wengi kwenda utumwani.
They were taken many in slavery.
Lakini miongoni mwao tunamuona tu, tunaona watu watatu au wanne.
But among them, we can see three or four.
Tunaona watu wanne.
We see four.
Tunamuona Daniel, tunamuona Meshach, tunamuona Shadrach, tunamuona Abednego.
We see Daniel. We see Meshach. We see Shadrach. We see Abednego.
Hawa watu walionekana sana kati ya watu wote ambao walichukuliwa mateka kwenda Babeli.
These people, they were seen to be taken to the Babel or to slavery.
Kwa nini walichukuliwa watu wengi alafu wakatajwa watu wachache?
Why they were taken many, but they were announced only three?
Kuna sababu.
There is a purpose.
Nini kiliwaonyesha?
What is which made them to be vision?
Umbo lao.
Their shape.
Amen.
Amen.
Umbo lao, maumbo yao yalikuwa ni maumbo ya tofauti.
Their shapes. Their shape were different with others.
Sura zao zilikuwa sura za tofauti.
Their face were different with others.
Yaani wakisimama wanaonekana, wakitembea wanaonekana, wakikaa wanaonekana.
That when they stand, they are seen. When they move, they are seen. When they sit, they are seen.
Hakuna kitu walichokuwa wanaweza kufanya wasionekane.
Nothing they can do without being seen.
Nataka utumie nguvu za ndani, sio za nje tu. Umbo ni umbo lako linakuwakilisha.
Your shape represents you.
Yaani kabla mtu hajakutazama moyo, kabla mtu hajakutazama kitu chochote ulichonacho cha thamani, kabla mtu hajaangalia au hajajua elimu yako,
Before someone sees your heart, before someone sees the treasure you have, before someone to know your education,
kabla hajakuchunguza una pesa na wingi wa kiasi gani,
before someone search on you and see how much you are worth,
umbo la mwili wako ni utambulisho wako.
your physical, it is your identification.
Umbo lako linaweza likakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani.
The shape can show you that you are what is you.
Umbo linaweza likakuonyesha wewe ni mtu mwenye nguvu.
The shape can show you that you are strong.
Umbo lako linaweza kukuonyesha wewe ni mtu mzuri.
Your shape can show you that you are good.
Umbo lako linaweza likakuonyesha wewe ni jambazi.
Your shape can show you that you are a robber.
Umbo lako linaweza kukuonyesha hali halisi ya maisha yako kwa mtu asiyekufahamu.
Your shape can show to the real life to someone who doesn't know.
Kwa hiyo umbo lako ni utambulisho kamili.
So your shape is your identification.
Na ndio maana nataka niongelee umbo.
That's why I want to talk about shape.
Nataka nizungumze na wewe juu ya umbo lako.
I want to talk to you about your shape.
Biblia inasema walipoingia Babeli, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi,
The Bible says, when they entered in Babylon, the king told the Ashpenaz, the captain of
miongoni mwa Waebrania walioingia hapa, wachague watu wanaoonekana, watu wanaoonekana, watu wanaoonekana, watu wanaoonekana.
among of the Hebrew who are come here, choose the people who are seen. Choose the people who are seen. The people who are seen. The people who are seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nataka nizungumzie muonekano wako,
I want to talk about your appearance.
muonekano wa sura yako, muonekano wa afya yako, muonekano wa vitendo vyako.
Your appearance. Your appearance of heart. Your appearance of action.
Haleluya!
Hallelujah.
Vyote unavyovifanya vinaweza kutokana na maumbile yako.
All things you are doing, they can be according to your shape.
Huwezi kufanya kitu kinachozidi umbo lako.
You can't do things which is which over you.
Lazima utafanya kitu kinachoendana na umbo lako.
You will do something which is like you.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Biblia inasema akamwambia Ashpenazi, mchague mtu ambaye unamuona anafaa kusimama mbele ya mfalme.
The Bible says, told to Ashpenaz, may you choose the one you see. He is right to stand before a king.
Hakusema wachague wenye elimu, hakusema wachague watu wenye ajira.
He did not tell to talk to the He didn't see the those who have education.
Wale walikuwa watumwa waliopelekwa.
Those they were just slaves.
Shape.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus now.
Jambo la kwanza, umbo lako.
The first thing is your shape.
Wakati Roho Mtakatifu alipokuwa ananiambia habari ya umbo,
When His Holy Spirit was telling me about the shape, I said,
nikasema hili nalo ni somo gani?
which kind of this lesson?
Maana aliniambia kafundishe juu ya umbo la mtu.
Because I was told to teach about the shape of a person.
Nikasema
I said, hey,
hili nalo lina faida gani?
what is the profit of this?
Linaweza kufanya nini?
What can this do?
Maana Bwana wakati anazungumza nami, nilikuwa kwenye gari natoka kubatiza wakati wa jioni, nikawa nasema kesho nitafundisha nini?
Because all the time when he was talking to me, I was in the car. It was evening. I was saying, tomorrow what I want to teach.
Roho Mtakatifu akanishukia saa hiyo akasema utafundisha juu ya umbo la mtu.
Holy Spirit came to me, told me you will teach about the shape of a person.
Nikasema umbo la mtu linawezekanaje kufundishwa?
As I said, is it able to be taught this shape?
Akaniambia inawezekana.
He said it is possible.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Ndiyo maana nakufundisha hili neno.
That's why I'm teaching you this message.
Tumemwangalia mtu mwingine katika Mwanzo 39, jina lake Yusufu.
We have seen another people in Genesis chapter 39.
Jina lake nani?
His name was,
Sema kwa sauti kubwa. Biblia inasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri,
the Bible says, now Joseph we have seen who was good.
mwenye uso mzuri. Hakuna kingine aliongeza.
Nothing he had it. No.
Biblia inasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri,
The Bible says Joseph was good.
mwenye uso mzuri.
He was handsome.
Kunahusika nini uzuri katika maisha ya mtu?
What is he just he used it into the good of some,
Uzuri wa sura inahusika nini katika afya ya kazi,
the goodness of face. How can be just involved? How can be involved
ya kuajiriwa?
in being employed?
Hiyo inakuingia akilini?
Does it make sense?
Mtu ni mtumwa, kinachotakiwa pale ni uzuri, ni nguvu.
Someone is a slave. What is needed there is strong.
Lakini Biblia inaongelea sifa ya Yusufu ya kwanza
The Bible says the criteria of Joseph, it is good appearance of face.
ni uzuri wa uso wake, ni uzuri wa mwili,
It is to his handsome,
sio uzuri wa roho.
not goodness of heart.
Tumekuwa kila kitu tunaangalia rohoni,
We have been just judging about heart, but we have left the flesh person.
lakini mwili tumeusahau. Wewe sio mtu wa kawaida kawaida.
You are not a normal person.
Ukitaka kujua wewe sio mtu wa kawaida, jiangalie kwenye kioo.
If you want to know you are not a normal person, check yourself to the mirror.
Jiangalie kwenye kioo.
Check yourself to the mirror.
Jiangalie, uliza hata mwenzako, mimi ni mtu wa aina gani?
Check yourself. Ask even your neighbor, how do I look?
Kwa nini Yesu alisema watu wanasema mimi ni nani?
Why Jesus asking? How people do they say about me?
Kwa nini Yesu aliuliza watu wanasema mimi ni mtu wa aina gani?
Why Jesus asking? Whom am I?
Yesu hakutaka mambo ya rohoni, lakini wanafunzi walimpa
Jesus, he didn't want this.